Ni matumaini yangu kwamba Mungu ametubariki sana mpaka sasa tupo. Kama sio baraka za Mungu, labda saa hii tusingekuwepo. Lakini Mungu kwa neema yake na kwa baraka zake mpaka saa hii tupo. Tujipigie makofi mengi mengi mbele za Bwana Mungu wetu. Pamoja na yale makusudio mabaya ya yule adui na watesi wetu, lakini Mungu amesimama upande wetu. Ametusaidia, ametupigania na ametutetea. Ni Mungu ambaye hachoki kutupigania na kututetea. Nitumie dakika hizi chache pia kuwashukuru watu wote ambao tumeshirikiana nao vema. Baba mchungaji kwenye ibada nilisema, lakini na hapa niseme kwa kweli Mungu akubariki sana. Asante sana wewe pamoja na baraza. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini na kanisa kwa ujumla, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki sana. Kipekee nizishukuru kwaya. Kweli kabisa, sema muda wetu unakuwa sio rafiki. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo natamani kwamba wangeurudia tena na tena, lakini muda wetu unakuwa sio rafiki. Lakini ninabarikiwa na huduma yenu, ninaamini na Mungu pia anabarikiwa na utumishi wenu. Mungu awabariki sana. Msichoke kumtumikia Mungu na kumtumaini Mungu, muendelee kumtumikia daima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini praise team, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki pia. Kweli nimeona, endeleeni kunyenyekea kwa Bwana. Endeleeni kunyenyekea kwa Bwana ili mpate neema na baraka za Mungu. Na mkuu wa itifaki ambaye amekuwa akituongoza, Mungu akubariki pia kwa huduma hiyo njema ambayo imo ndani yako. Lakini mwisho kabisa, jamani, asanteni. Asanteni sana kwa yote mema ambayo mmetutendea, kwa kutupokea, kwa kuja kusikiliza lile neno ambalo Mungu ametupa. Kwa kweli Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki sana. Amen. Sasa jambo la kwanza tupate neno, jambo la pili tuombe, na jambo la tatu tutoe sadaka. Amen. Mambo kama matatu. La kwanza tupate neno, lakini baada ya neno tupate kuomba. Tukishaomba tuweze kumtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nizungumze mambo haya kama utangulizi wa kwenda kusikia neno. Hii ni siri ambayo itakusaidia uweze kusimama kwa muda mrefu katika kuomba na maombi. Kiwango chako cha kukaa kwenye maombi ndicho kinachosababisha jambo lizaliwe. Kiwango chako cha kukaa kwenye maombi ndicho kinachosababisha vitu fulani vizaliwe. Unapokosa muda wa kukaa kwenye maombi, ndivyo ambavyo unajicheleweshea mwenyewe kuzaa au kuzaliwa kwa baadhi ya vitu kwenye maisha ya kwako. Tunaliongea na naliongea jambo hili kutoka kwenye kipengele kile kile tulichokianza asubuhi cha imani ya Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapodumu katika kuomba, ndivyo ambavyo unakuwa na nafasi kubwa ya kuzaa jambo kwenye ulimwengu wa mwili kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Biblia tuliyoisoma imetuonyesha mfano wa Yesu. Biblia imesema Yesu aliomba mara tatu. Kwenye yale masaa, kwenye kule kuomba mara tatu, Biblia inatuambia kwamba Yesu aliomba masaa matatu. Kuomba masaa matatu sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tukisema tuulizane ukweli na uhalisia mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, unaweza ukakuta ni watatu, ni wanne ndani ya kusanyiko hili ambao wanaweza kusimama mbele za Mungu kwa masaa matatu na kumuomba Mungu. Sasa ufinyu wa muda wa kwako katika kumuomba Mungu ndio ufinyu wa wewe kuzaa vitu kupitia maombi. Kadiri unavyokuwa na muda mwingi wa kuomba, kadiri unavyokuwa na muda mwingi wa faragha na Mungu, na ndivyo ambavyo unakuwa na nafasi kubwa ya kuzaa jambo likatokea. Nazungumza sana kwenye kipengele hiki cha maombi ya imani yanayozaa matokeo makubwa. Sasa namna mojawapo ya kuomba kwa muda mrefu au kudumu katika maombi, namna ya kwanza ni kuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema Yesu akawaambia, ombeni neno lolote kwa jina langu. Ameweka vitu viwili, sio kimoja, kwamba hawa watu waombe, lakini wanachoomba ni neno lolote, ni neno ambalo liko katika Biblia au maandiko matakatifu, lakini anasema kwa jina la kwangu. Manake hauwezi ukadumu katika maombi ya masaa mawili matatu kama sio msomaji wa neno. Unatamani kukaa na kudumu kwenye maombi, jitahidi kuwa msomaji wa neno. Soma neno, neno likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Siri ya neno ni hii, kwamba neno likijaa ndani ya moyo wako kwa wingi, likafurika ndani ya moyo wako kwa wingi, litaanza kumwagika tu chenyewe, kwa sababu kule ndani kumejaa neno. Kwenye kuomba hautasumbuka, hautaanza kutafuta maandiko ya kusimamia kwenye maombi yako, hautaanza kutafuta maandiko ya kusimamia kwenye mfungo wako. Kwa nini? Ndani kuna neno. Unaweza ukasimama ukaomba masaa matatu, ukaona kana kwamba umeomba dakika 2 au dakika 3. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kumefurika neno, ndani yako kumejaa neno. Ukisimama kwenye kuomba rehema, neno la rehema ambalo liko ndani ya moyo wako linamiminika. Lakini walio wengi ni wakavu, kwa sababu neno halijakaa ndani ya mioyo yao. Unahitaji kudumu katika maombi. Soma neno, soma neno. Asubuhi soma neno, mchana soma neno, jioni Kabla hujalala soma neno. Unaamka asubuhi tena soma neno. Ujae neno ndani yako, ujae neno ndani yako. Neno likijaa ndani yako, hautasumbuka kwenye maombi, hautasumbuka kwenye kuomba, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Eliya akaambiwa, inuka ule, safari hii ni ndefu kwako. Lakini kilichokuwepo pale ni mkate. Ninaomba uelewe, haukuwa mkate wa kawaida. Haupo mkate ambao wao unaweza ukala halafu ukatembea jangwani siku 40 usiku na mchana. Hakikuwa chakula cha kawaida. Maana yake lilikuwa ni neno la kumtia nguvu aweze kuendelea kwenye safari yake. Soma neno. Ukilisoma neno utakuwa na nguvu ya kuendelea kuomba. Ukilisoma neno litakupa faraja. Hautatamani kufarijiwa na watu. Neno jenyewe litakufariji katika Roho Mtakatifu. Hautasubiri watu wa kukutia moyo. Neno jenyewe litakutia moyo. Kwani Biblia inasemaje? Maandiko yanasema ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hilo neno likikaa ndani ya moyo wako, hautaangalia wangapi wanakusapoti. Utaangalia Bwana yupo upande wangu. Na Daudi akasema ya kwamba Bwana ndiye ngome yangu na uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana ndiye ngome yangu na nuru yangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa. Watesi wangu na adui zangu walianguka. Daudi anasema hata vita vijaponitokea, hata hapo sitamwogopa Bwana. Kwa nini sitamwogopa Bwana? Kwa sababu ninajua kupitia neno lake kwamba Bwana yupo pamoja na mimi. Bwana yupo pamoja na wewe. Bwana yupo pamoja na wewe. Unajua jambo hili kupitia neno. Lazima ulisome binafsi ndani ya moyo wako na uone kabisa kwamba Bwana ameweka makao yake kwenye maisha yangu.
Kwa kusoma neno tu. Yaani ni kwa kulisoma neno tu, sio kwa vingine. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kukusaidia ili uweze kudumu katika kuomba, jaa neno la Mungu, jaa neno la Mungu, soma neno la Mungu, soma. Haujui kusoma, tafuta mtu wa kukusomea, tafuta mtu wa kukusomea ambaye atakuwa anasoma alafu wewe unasikia, anasoma alafu wewe unasikia. Haujui
Kusoma, tafuta basi hata vile viredio ambavyo vina mafundisho na mahubiri ya neno la Mungu, weka hivyo, sikiliza neno la Mungu likisomwa, ili ndani yako kujae neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ya kudumu katika maombi au kusimama kwa muda mrefu katika kuomba, omba kwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walokole ambao mmeokoka mnaombaga mko kwenye blanketi. Amina, zinakuwaga asubuhi. Baba, katika jina la Yesu, najua nimelala hapa, ngoja nipige tu fire. Baba, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Mungu, katika jina la Yesu, ondoka, ondoka, shetani ondoka, vunjika, sambaratika. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninakukemea wewe, ondoka katika jina. No! Haiwezi kawa. Tembea. Upo kwenye chumba chako, tembea. Elekea mlangoni, rudi ndani, zunguka, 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 piga magoti, inuka, shika ukuta, omba, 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 omba. Lakini make sure kwamba una move on. Maombi ya mtu ambaye anaomba kwa kutembea, huyu anayeomba kwa kutembea ana uwezo wa kudumu kwenye maombi. Moja. Tunatofautiana stamina. Ngoja niliseme hili.
Tunatofautiana stamina. Kuna ambao kweli wanaweza kusimama masaa matatu. Nilikutana tu na mtu mmoja wa ajabu sana, namuita wa ajabu kwa sababu anaweza kasimama hapa akaanza kuomba hapa masaa 5 amesimama hapa hapa, hatikisiki. Okay, Mungu amekupa neema hiyo, tumia hiyo. Lakini namna nzuri ya kukusaidia, hakikisha unatembea, kwa sababu ukisimama eneo moja mwili wako ni rahisi kuchoka. Lazima ujue una mwili. Usijifanye kwamba umeokoka sana mpaka ukazani kwamba uko nje ya mwili. Una mwili, na mwili jambo la kwanza unapigana na wewe, kukupinga juu ya kiroho chochote kile unachokitenda. Kwa hiyo hakikisha unatembea. Omba kwa kutembea, omba kwa kutembea, omba kwa kutembea, omba kwa kutembea, omba kwa kutembea. Hakikisha unaomba huku unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sheria ya kanisani kwangu, sio kote. Kama sio mzee, kama sio mjamzito, kama mchungaji hajasema amina, marufuku kukaa. Utajijua mwenyewe. Mnanisikia kanisa? Yaani kama mchungaji naomba, sio hapa kule. Kama mchungaji naomba, kama sijasema amina, wewe sio mzee, wewe sio mjamzito, hautaki kukaa. Sio mgonjwa, hautaki kukaa. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanisikia? Hebu tuulizane tu, unapata wapi moyo wa kukaa? Unajua mimi nawazaga yani mambo ambayo yananingoja, yanayotaka niombe, yalivyo mengi. Najiuliza hata muda wa kukaa wakati mwingine sina. Mwingine akasema, uwe na muda wa kupumzika. Duniani rafiki yangu, kupumzika ni ngumu, kwa sababu hata mbinguni kwenyewe kwa mujibu wa Biblia usifikirie kuna kupumzika kama unavyofikiri, kwa sababu hakuna vitanda. Umeshasikia mbinguni kuna vitanda? Unaelewa mbinguni Biblia inasemaje? Hakuna usiku. Hiyo ndo kasheshe kubwa, usifikirie kasheshe ndogo hiyo. Hakuna usiku, hakuna mchana. Yaani mwana kondoo ndiye taa ya ule mji. Hauhitaji jua, hauhitaji usiku. Maana yake ni full time. Alafu unaelewa watu wanafanyaje? Wanamsifu Bwana. Unaelewa ikoje? Najua wengine kwa vile wanavyopenda kula, wangekuwa wanategea kwamba tukale. Tunapoenda kula ndo tupumzike. Hakuna kuona njaa. Unauona mtiti huo? Mnaojidanganyaga mbinguni tunaenda kupumzika. Mwe mnaisoma vizuri Biblia. Sema tu mwili ndio hautakuwepo, lakini hakuna mapumziko kama unavyotarajia. Hayapo. Kama ni kuomba, ukiona upo katikati ya kuomba umechoka, anza kutembea. Mwambie Bwana, nitie nguvu ili nipeleke hii agenda kikamilifu madhabahuni pako. Nitie nguvu e Bwana, nitie nguvu e Bwana, nitie nguvu e Bwana. Tembea humu kanisani, kwani ukizunguka tu hauruhusiwi kupanda tu kwa madhabahuni. Tembea unavyoweza, tembea unavyoweza, hakuna atakaye kuzuia. Nenda kushoto, nenda kulia. Wanaoweza kusimama wamesimama kama mlingoti, wanaomba, acha wasimame. Wewe unajijua siwezi kusimama, tembea ukiomba, tembea ukiomba. Lakini namna ya tatu, omba kwa kurudia rudia. Hili jambo nilidokeza kidogo asubuhi. Omba kwa kurudia rudia. Omba kwa kurudia rudia. Haiwezekani tu unaanza leo kuomba uombe masaa 4. Haiwezekani. Jizoeze. Tafuta nusu saa. Kwenye jambo la ajabu moja ambalo nilijifunza ni hili hapa. Yaani ukikaa hivi kwamba ngoja niombe, kaomba Baba katika jina la Yesu, unaangalia saa kabla hujaomba. Sasa hizi ni saa ngapi hapa? Kwa haraka haraka, saa 11 kamili. Sawa. Unaomba, unaomba, unaomba. Moyoni unaona umeomba masaa mengi kweli, kwamba hapa nusu saa.
Hii nusu. Ukija kuangalia muda unakuta ndo kwanza dakika 5. Hivi hii saa ilisimama au kuna shida kwenye muda? Yaani umeomba, umeomba, umeangalia saa 11 kamili, unakuja kuangalia unakuta dakika 5. Nasema haya maombi ya dakika 5 haya, mbona kama nimeomba sana? Lakini kumbe umeomba kidogo. Jizoeze kuomba kwa kurudia rudia, kwa kurudia rudia. Lakini namna ya nne, angalia saa, kwa sababu unaweza kuona jidanganya unaomba muda mrefu, kumbe kidogo. Angalia muda, kwamba nataka niweze kuomba nusu saa. Angalia huo muda. Ukiona maombi yameisha unasema amen katika jina la Yesu. Ukikuta ndo dakika 5 unaanza tena, Baba katika jina, unarudi tena. Ukikuta ndo dakika 10 unaunga tena. Ukikuta ndo dakika 20 unaitafuta nusu saa. Hakikisha kwamba mpaka nusu saa inatimia. Omba kwa kuangalia muda. Kuna ambao mnaamka saa 8 mnajidanganya umeomba sana, kumbe unaomba tu dakika 10. Yaani ngoja nikwambie, dakika 10 kwenye maombi ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Yaani tu mpaka dakika ya kwanza iishe. Dakika ya kwanza imeisha, mtu ameshamaliza kujitakasa. Baba unitakase, unisafishe, na ungama na tubu na nini na nini. Dakika moja imeisha. Hapo mtu anaona maombi ya toba nimemaliza. Anaingia na hili baba na biashara yangu na ile, dakika 5 zimeisha au dakika 2. Unajikuta ni dakika 15 tu. Tumia saa, angalia muda. Usijidanganye tu kwa ule urefu unaouona kwenye akili yako. Mwili utakudanganya kwamba umeomba sana, lakini kumbe ni kidogo. Angalia muda. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya mwisho, wakati tunamaliza hili, alafu nizungumze jambo jingine. Omba ukiwa unafanya kazi nyingine. Omba ukiwa unafanya kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaweza ukawa unaendesha gari huku unaomba. Maombi ya kuomba huku unaendesha gari ni maombi ambayo yanakuwa na maneno mafupi. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Unaelewa maneno mafupi? Unaombea jambo moja kwa moja. Navunja vizuizi vyote, navunja kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa vizuizi vyote, nabomoa kwa damu ya Yesu, navunja, navunja kwa damu ya Yesu. Huku unapika, huku unapika, unaomba, omba. Kama unaweza kuimba huku unapika, unaweza ukaomba huku unapika, unaweza ukaomba huku unafua nguo. Baba, ninaomba kwa ajili ya hizi nguo. Wamama, unaombea nguo ya mume wako wakati unaifua, unaipiga fire. Unaomba huku unafanya kazi, huko upo kwenye genge, unaomba, unamsikiliza mtu, unasemaje, nikusaidie nini, nikuhudumie nini, karibu, karibu ndugu, karibu. Anaondoka, unaendelea na maombi pale pale ulipo stop. Hakikisha unaomba huku unafanya kazi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira mengine ya kazi ambayo hayatakupa time ya kuomba mchana. Asubuhi utaomba, mchana utakosa nafasi ya kuomba. Utasema sina nafasi ya kuomba. Lakini kuna saa upo ofisini unaweza kuwa unaandika tu. Unaandika huku unaomba. Unaandika. Shida kwamba Wakristo wengi sio waombaji wa maombi marefu. Ni waombaji wa maombi mafupi. Wengi mno. Baba, katika jina la Yesu, imeisha. No. Dumu katika maombi, omba, omba. Upo kazini, zungukia ofisi yako, hakikisha Yeriko zinabomoka. Unaandika letter yako hapo, huku unavunja Yeriko. Unaandika mipango yako, huku unavunja Yeriko, huku unafanya kazi, huku unanena kwa lugha, huku unaachilia damu ya Yesu, huku unapika, huku unamwaga damu ya Yesu, huku unapika, huku unaachilia damu ya mwana kondoo. Manake unaweza kuwa unaomba huku unafanya kazi nyingine. Sasa kwa nini nakwambia hivi? Wengi sana kutwa nzima mko tu wima wima. Papa, inafika saa 12 hoi. Unajua hoi?
Unaenda nyumbani ndo una maji ya moto sasa ya kukuchoma choma, mwili ndo unakubali kwamba sasa hapa ndo nipumzike sasa, nitaamka saa 6 kuomba. Saa ngapi? Saa 6. Naweka na alarm. Mwili umechoka, lakini kama mchana unautumia kwenye maombi, unautumia kwenye maombi, upo kazini unaomba, upo kazini unaomba, mimi nakwambia hata usiku utaamka kuomba. Kwa nini? Kwa sababu yuko malaika anayewaamsha watu wake. Ukifika wakati wa kuomba, anakwambia amka, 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 amka. Hata kama umechokaje, anakuamsha, usingizi unaisha, unageuka kitandani, unageuka kitandani, hatimaye unauambia mwili, mwili, mimi nataka kuomba, wewe lala, ila mimi nataka kuomba. Unashangaa unainuka, unaomba huku unasinzia, unaomba huku unasinzia, ghafla gari inawaka, unashangaa umechanganya, unaenda, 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 hivyo hivyo hivyo. Ilikuwa saa 7, saa 8, saa 8, saa 9, saa 9, saa 10, ndio saa ambazo ngome za adui zinapomoka, milango ya adui inafunguka, malango ya adui yanapigwa, madhabahu za giza zinapigwa. Huo ndio muda wa kuomba. Lakini usiku unaandaliwa na mchana, na mchana unaandaliwa na usiku. Usijidanganye tu wewe eti usiku ndo utaamka kuomba, mchana hujaomba. Maombi unayoyaomba mchana yanauandaa usiku wako. Maombi unayoyaomba usiku yanauandaa mchana wako. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Haleluya, kanisa la Mungu. Natamani sana kupata watu ambao ndani ya kanisa wana moyo wa ibada na maombi. Tunahitaji sana maombi. Tunahitaji mno maombi sana, sio kidogo. Tunahitaji mno maombi, sio kidogo. Tunahitaji sana sana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wangapi wamenielewa kwenye kipengele hicho? Kama umenielewa nipungie mkono namna hii. Mungu akupe neema. Natamani tusipokutana duniani tukutane mbinguni, ambako hakuna kulala, hakuna kupumzika, hakuna yani huko ni full time, hamna njaa. Jambo la ajabu sana. Sasa mnaopenda kula, kazaneni kula duniani, mbinguni hakuna njaa. Yaani hakuna njaa kule. Kule ni furu kuabudu tu kule. Haujisikii njaa, haujisikii kuchoka. Kule ni furu kuabudu tu, ni furu kuabudu tu. Na ndio maana wale walio na asili ya Bwana ambayo imeshinda asili ya mwili hawachoki. Wanajua tuna umri mdogo sana. Na mimi nakwambia tuna wakati mchache sana wa kuwepo duniani. Hebu fikiria utaacha nini duniani? Utaacha legacy gani duniani? Fikiria, watu walikuwa wanaishi miaka 900. Yalikuwa maisha marefu yale. Lakini leo miaka 70. 70. Tena umejitahidi 70. Waliopata neema kubwa ndio ile tunaona 120. Hata kutembea wengine hawawezi. Yaani mpaka mnabadilisha maombi, baba, sasa mchukue tu huyu kampumzishe 120. Manake tuna muda mchache. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukipunguza kwenye maisha yako, punguza kupumzika. Punguza. Nikampenda mtu mmoja akasema wakati mwingine hata kulala sana ni dhambi. Unalala mno. Yaani unalala mno. Hebu ngoja mimi nikupe mfano. Wewe sio Mungu. Hebu kaa kwenye nafasi ya Mungu. Alafu tafakari jambo hili kwamba kuna mtu ambaye usiku kucha anamlilia Bwana, Baba, kumbuka ndoa yangu. Ananena kwa lugha, analia, anamwaga machozi, anasoma Biblia mpaka saa 10. Ndio analala tu kale ka usingizi kafia. Haya, sherehe, kumbe kumekucha. Alafu kuna mwingine ambaye anakoroma usiku wote. Inafika saa 12 asubuhi. Bwana Yesu, kumekucha tena. Ninaomba Bwana Yesu uiangalie ndoa yangu, unitendee na. Hebu wewe mimi nikuulize, wewe utamtendea nani? Hebu tuache unafiki, wewe utamtendea nani? Biblia inasema kama nyinyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, Hivi unafikiria Mungu atawanyamazia wale wanaomlilia usiku kucha? Atawanyamazia? Mtu hajapata lisaa la kulala, analia kwa ajili ya biashara yake, alafu tu wewe mwenzangu na mimi hapa umekula wali na njegele, ukapiga na Pepsi kidogo, unalala unakoroma mpaka saa 12, unalala saa 2, unaamka saa 12. Kuna mtu ambaye halali. Nisaidie kumwambia jirani yako, punguza muda wa kulala. Mwambie tena, punguza muda wa kulala. Tena nilipenda nilipopata utafiti huu. Wale wanasemaga mlale masaa mangapi? 8. Hiyo ya watoto. Watoto waache walale masaa 8 kwa sababu ya ukuaji. Kwani wewe unakuwa unaenda wapi? Si umeshakuwa wewe au bado mtoto? Au wewe bado mtoto? Unahitaji masaa 8 kwamba ulale masaa 8 ili ukue. Umekuwa mtoto wewe? Haiwezekani. Punguza kulala rafiki yangu, punguza. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie mno. Wewe unasikiliza tu hata shuhuda za huko duniani. Nilisikiliza interview ya mtu mmoja aliyefanikiwa. Akasema, mimi siku zote nachelewa kulala. Nimewahi kulala, nalala saa 6. Alafu naamka saa 10. Huyo mtu amefanikiwa. Maskini wengi ndio wana nafasi kubwa ya kulala. Kwani haukatali unawahi wapi? Kumesha kucha, unaona kumepambazuka, unafungua pazia au unaongeza la pili ili giza liongezeke. Lakini kuna mtu atamani nuru imkuta akiwa ndani. Kuna kucha ameshaamka zamani. Mtu analala saa 6, anaamka saa 9, saa 10 yuko macho. Utalingana naye wewe? Utalingana naye wewe? Haiwezekani. Jamani, sijajua. Mungu atusaidie. Okay. Sasa hebu tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza ili tukaombe. Nataka nizungumze jambo fulani linaloambatana na imani ya Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Naomba tuanze mstari wa 36. Wafalme wa Kwanza 18, tuanze na mstari wa 36. Maandiko yanasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie, e Bwana, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Mstari wa 40, tukishia hapo sio mbaya. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asitoke hata mmoja. Wakawakamata, naye Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia imani yenye nguvu inasababisha matokeo ya wazi, sio ya kutafuta, ya wazi. Sasa angalia, Biblia inasema watu wote walipoona, manake lilifanyika jambo la kuonekana. Imani ilitoka kwenye kutokuonekana ikapelekea jambo na vitu vya kuonekana vionekane. Kwa hiyo ukiwa na imani, hakikisha jambo linatokea kwenye maisha yako kupitia imani. Watu waone jambo linazaliwa kwa imani yako. Watu waone kitu kinatendeka kwa imani yako, vitu vinafanyika kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kipengele changu kikubwa ambacho natamani kusimama nacho ni hiki kwamba Eliya alitamani Mungu wake ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, tamani Mungu wako ajulikane. Mwambie tena, tamani Mungu wako ajulikane. Eliya alitamani Mungu wake ajulikane. Yaani alitamani jamii inayomzunguka imjue Mungu ambaye Eliya anamuomba, imjue Mungu ambaye Eliya anamtumikia. Sasa ili Mungu ambaye Eliya anamwamini ajulikane, alifanya mambo haya mawili. Alitoa sadaka alafu akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya mambo mangapi? Mawili. Alitoa sadaka alafu akafanya nini? Kuanzia mahali tunaposoma Biblia inatuambia ya kwamba Eliya akaomba, anaomba baada ya kuwa ameweka sadaka. Ukipanda kuanzia mstari wa 30 kushuka chini unaweza ukaona. Lakini anaomba baada ya kuwa ameweka sadaka madhabahuni, alafu akaomba akasema, E Bwana, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, wala hapana Mungu mwingine kama wewe. Sijajua ni wangapi ambao wanatamani jioni ya leo Mungu wao ajulikane kwenye maisha yao. Sijajua ni wangapi ambao wanatamani jioni ya leo ya kwamba Mungu wao ajulikane kwenye familia zao. Sijajua ni wangapi, lakini nakwambia, tamani Mungu wako ajulikane kwenye maisha yako. Tamani Mungu wako ajulikane kwenye huduma yako. Tamani. Eliya akasema no, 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 sio siku nyingine. Unaelewa, hili neno la leo ni neno la imani. Neno la leo ni neno la imani. Tunapoomba tunamwambia Bwana, utufanyie leo, ututendee leo. Na mimi natamani mtu ambaye anasema jioni hii ya leo Mungu wangu ajulikane kwenye maisha yangu. Jioni hii ya leo Mungu ajulikane kwenye familia yangu. Ni leo, sio siku nyingine. Hebu mtikise jirani yako, mwambie ni leo, sio siku nyingine. Mwambie tena ni leo, sio siku nyingine. Mwambie ni leo, sio siku nyingine. Mwambie ni leo, sio siku nyingine. Oh, siku ya kuvuka ni leo, sio siku nyingine. Siku ya kupona ni leo. Ile jioni ambayo umeingoja kwa muda mrefu ni leo. Mwambie Bwana ijulikane leo. Mwambie Bwana ijulikane leo. Mwambie Bwana ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya. Uko duniani wanasemaje? Leo ni leo, msema kesho. Hebu jiambie na wewe, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Tamani, tamani. Eliya kujua itakuwaje, lakini alisema Mungu, leo wamenidharau vyatosha, lakini leo aibu hii ninaiacha madhabahuni, ninaondoka na heshima. Wamenitukana na kunikataa vyatosha, lakini leo na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayetoa kibali. Niondoke na kibali chako mahali hapa, niondoke na Niondoke na kibali cha uchumi. Ni leo, sio siku nyingine. Tamani iwe leo. Wasindikizaji wapo, hawakosekanagi. Mimi sitaki kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Unajua kuna kenge wanajulikana, lakini kuna ambao ukimkadiria sio kenge, ukimkadiria sio mamba, wako hapa katikati hapa. Afadhali aliyejulikana kenge, tunajua huyu ni nani, hatusumbui. Lakini kuna kundi fulani lipo hapa katikati, sio mamba, sio kenge, wapo hapa, wapo hapa. Mwambie jirani yako toka hapo. Mwambie tena toka hapo. Mwambie tena toka hapo. Kwa sababu mwingine amekuja tu hapa, hajui hata kinachoendelea, ila yupo tu hapa, hajui hata kinachoendelea, yupo. Tunashukuru kwa sababu umeongeza idadi ya watu, lakini badilika, toka hapo. Tamani jambo lifanyike kwenye maisha yako. Wewe usiende tu ili mradi, usiseme kwamba Bwana atafanya, Bwana atafanya. No, Bwana sio Bwana atakayefanya, Bwana ni Bwana anayefanya. Maana yake anafanya leo, anafanya leo, anafanya leo. Na maandiko anasema ya kwamba aliwaponya waliokuwa wanahitaji kuponywa. Maana yake ukitaka kuponywa anakuponya, ukitaka kuvuka anakuvusha, ukitaka kupokea unapokea. Lakini hatupokei kesho, tunapokea leo, tunapokea leo, tunapokea leo. Hatutavuka kesho, tunavuka leo. Leo tunavuka leo, tunaenda ng'ambo ya pili. Maana hiyo ng'ambo ilitungoja kwa muda mrefu. Ni leo. Kama ni kubadilisha historia yako leo, kama ni historia yako ibadilike, namna watu wanavyokudharau, namna kama ni ibadilike leo. Leo. Rafiki yangu, kwani wewe ni nani Mungu asikufanyie? Yaani Biblia inasema, nami najua neno hili ya kwamba Mungu hana upendeleo. Unalielewa hili? Kama alimfanyia Mwafilombe, kwa nini asikufanyie na wewe? Mwafilombe ana miguu mingapi? Ana macho mangapi? Ana pua ngapi? Na wewe una tofauti gani na yeye? Manake huyo Mungu anaweza akakufanyia na wewe. Anaweza. Kama ni leo, nampenda sana Elia akasema no, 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 sio kesho. Ahabu, sio kesho. Kweli ni jioni. Elewa kwamba wale wa miungu ya Baali walianza tangu asubuhi, lakini Elia akasema no, hii jioni ijulikane. Kuna watu ambao wametesa maisha yako, maisha yako yote ya usichana yamekuwa ya kuteseka, na leo ni mama mtu mzima, pamoja na kwamba ni jioni kabisa kwenye maisha yako, lakini nakwambia, hebu sema iwe leo, yale mateso uliyoteseka kwa miaka mingi, kwenye uzee huu, Bwana akupe faraja ya moyo, Bwana akutendee, Bwana akutendee. Kweli umeumia miaka mingi, umeteseka miaka mingi, lakini jioni ya leo toka huko, mwambie kweli kweli, wameniloga mno hawa jamaa, wamenitesa mno, wamenitaabisha. Kutwa nzima walikuwa wanapiga manyanga, wanapiga manyanga. Wao wameshindwa kukuua, wameshindwa kuua biashara yako, wameshindwa kuua ndoa yako, wameshindwa kuua biashara yako. Waambie niliwapa nafasi, lakini sasa nainuka mwenyewe, na lazima Mungu wangu mumjue, maana ni Mungu anayepiga watu kwa mapigo kulia, kwa mapigo kulia, kwa mapigo kulia. Atashughulika na hao adui, atawapiga na hao adui zako, atawapiga na hao. Alimshughulikia mtu anaitwa Farao. Yeye ndiye Bwana, yeye yule asiyebadilika milele yote. Yeye ni wa mwanzo mwema na wa mwisho mwema. Haleluya kanisa. Kweli ni jioni sana, ni jioni sana kwenye maisha yako, lakini ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Unajua Elia akasema na ijulikane wewe ni Mungu. Alafu la pili akasema na ijulikane kwamba mimi ni mtumishi wako. Hebu mwambie jirani yako, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mwambie tena, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mwambie tena, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ikishajulikana Mungu wako akishajulikana.
Akishajulikana Mungu wako, watu wakajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, hatutasumbuka. Watajua tu, watajua, watasema kwa kweli yote fanyeni, ila fulani mwacheni. Kwa nini? Ana Mungu wake yule, mwacheni, ana Mungu wake. Hebu sema nina Mungu wangu mimi. Mwambie jirani yako nina Mungu wangu mimi. Itakuwa inafika saa ajenda zinaendelea, ikifika jina lako anasema no, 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 yule mwacheni ana Mungu wake. Ukicheza na fulani umecheza na moto, ukicheza na fulani umecheza na moto. Wako wapi watu ambao wanamwamini Mungu kiasi cha wao kuogopwa katikati ya jamii inayotenda mabaya, kuogopwa katikati ya adui? Anasema no, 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 msimguse huyo, msimguse, maana hiyo ni mboni ya jicho la Bwana. Bwana hatanyamaza kwa ajili yake. Bwana atapigana upande wake. Bwana ataangamiza adui zake. Unaelewa ilikuwaje? Yesu akubariki, Yesu akubariki. Unaelewa ilikuwaje? Ngoja nikwambie, sio shida watu kujua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ajulikane. Wewe unasomaga Biblia? Yakobo, Ibrahim ameenda na mke wake Misri. Amefika Misri, akasema hawa ndugu wataniua. Wewe uwe dada, mi kaka. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu akawa dada, huyu kaka. Kwenye hilo sekeseke, mfalme akapelekewa taarifa, ase kuna mwanamke mzuri, dada yake na Ibrahim. Hakujua kwamba ni moto. Unaelewa? Hakujua kwamba ni moto. Biblia inasema kabla hajamkaribia Mungu akamkung'uta. Saidia kumwambia jirani yako, vya kwangu haviguswi. Mwambie tena, vya kwangu haviguswi. Madamu naye Bwana havitaguswa. Biblia inasema yule Bwana kabla hajamkaribia mke wa Ibrahim, Biblia inasema akapigwa kwa mapigo mengi. Na mimi nakwambia wewe, ukitembea na Bwana na Mungu wako akajulikana, hakuna atakayegusa maisha yako, hakuna atakayegusa afya yako, hakuna atakayegusa ndoa yako, hakuna atakayegusa uchumi wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye Bwana atamshughulikia kabla hata hajawafikia watoto wako, kabla hajawafikia watoto wako. Alafu baada ya hapo Biblia inasema Ibrahim akarudishiwa mke wake. Haya, huyu hapo, ondoka na kuondoka kwangu, alafu chochote unachotaka nitakupa uende nacho. Mungu akijulikana, kuna raha ya Mungu kujulikana. Kuna raha ya Mungu wako kujulikana. Una feeling fulani za utukufu. Yaani unatembea kifua mbele kwamba ijulikane Bwana ndiye Bwana anatenda. Yaani unatembea kifua mbele. Kwa nini? Mungu wako amejulikana. Mungu akijulikana, maadui hawana nguvu. Sasa hebu mimi nikuulize hili, hivi kweli ukisoma vizuri Biblia utagundua kwenye meza ya bahari kulikuwa na makuhani 850, kama sio 850, 900. Lakini walioenda kwenye ibada Biblia inawataja 450, lakini walikuwa zaidi ya 450 wakuuliwa na mtu mmoja. Hebu tuwaze kawaida. Wanaume 450. Tuchukue tu ni 450. Hivi ni wakuuliwa na mwanaume mmoja. Kuna raha Mungu akidhihirika kwenye maisha yako wewe hujajua. Yaani utamvuta adui yako sikio hivi, sogea hapa. Hana namna, anaobey. Kwa nini? Mungu amejulikana. Yeye akijulikana, maadui ambao walikuwa wanatisha linakuwa sio jambo la kutisha tena. Yale mambo ambayo yalikuwa yanaogopesha yanakuwa sio ya kuogopesha tena. Mungu akijifunua, yale yanayokutisha hayatakutisha tena. Yale yanayokuogopesha hayatakuogopesha tena. Yale yanayokukwamisha hayatakukwamisha tena. Kwa nini? Mungu amejulikana. Mungu amejulikana. Mungu amejulikana kabisa. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Mungu amejulikana. Yeye akijulikana, yale yanayoogopesha yanakuwa si kitu. Moto unakuwa sio kitu. Hautaogopa. Hautaogopa. Kwa nini? Biblia inasema, nampenda sana Elia, akasema nikamatieni hao watu, nikamatieni hao watu. Mungu wako Dhihirika. Kuna ambao wanakamatwa kwenye ulimwengu wa roho haujui, kuna ambao wanafungwa kwenye ulimwengu wa roho haujui, wewe haujui tu, lakini kuna namna ambavyo wanakamatwa. Hawakuwa hata na nguvu ya kukimbia. Wameshajua, wamejuaje? Kwamba kwa sababu walikuwa wanamsikia anaomba, na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu na mimi ni mtumishi wako. Unaiona hiyo? Kwa hiyo hawa jamaa hata nguvu ya kukimbia hawana. Wanajua kweli huyo ndiye Mungu na huyu ndiye mtumishi wa huyu Mungu. Kama ameshusha moto, hata tukikimbilia wapi, tunaweza tukakutana na upanga ambao hatuoni unakotokea, tukafyekwa tu. Wanakuwa wapole. Anasema Bwana, basi tumesalenda, tumesalenda. Natamani jioni ya leo Mungu ajulikane kwenye maisha yako. Natamani jioni ya leo Mungu ajulikane kwenye maisha yako, ya kwamba ni Mungu ajifunue